59 163 inaelekeza namna ya haki, wajibu wa serikali kuilinda na kutetea maslahi ya makundi mbalimbali yakiwepo na makundi ya wasanii. Kwa sisi tunatekeleza ilani ya chama chetu, lakini pia ukienda kwenye sheria ya mwaka 1999 ile namba 7 inaongelea haki za wasanii, haki miliki na haki shirikishi na namna ambavyo shughuli zote zinatakiwa kufanyiwa kazi. Sasa swala la wasanii hili kwa kuokoa tu muda ni kwamba achilia mbali ni wajibu wa serikali kuhakikisha inalinda na kutetea haki za makundi husika, lakini pia ni jambo linalokuwa na chanzo cha mapato, kwa sababu ukisema unataka kukusanya kodi ili uweze kuendesha nchi, lazima pia vyanzo vyote mvipitie, muone vinafanya kazi kikamilifu. Sasa wasanii ni jambo moja, kodi ni jambo la pili. Sisi kama serikali ya mkoa tunapanga na tumeshapokea maelekezo ya kufanya kila linalowezekana kuangalia vyanzo vilivyopo na kuvisimamia viweze kufanya kazi kikamilifu kama ilivyokusudiwa. Sasa hawa wasanii wamekuwa na changamoto nyingi sana, na ni wasanii wote wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, wa muziki wa Injili. Changamoto hizi zimewapelekea wao kukosa haki zao na mwisho wa siku kukata tamaa hata kuwekeza zaidi kwenye hii kazi. Utakumbuka hata waziri aliyepita alihangaika sana na hili swala. Utakumbuka hata kina Msama wamehangaika sana na hili swala, lakini bado pia wasanii wenyewe wamehangaika sana na hili swala.
Na bado wanaendelea.
Kwa hiyo kuna kutengeneza kazi yao, lakini la pili kuna kazi yao kuwapa manufaa walioyategemea kutokana na investment ya fedha walioweza kuwekeza kwenye hilo. Sasa walipokuja pale mkoani wakajieleza, walikuja viongozi wachache wakaeleza, tukawasikiliza. Wakaja tena viongozi mara ya pili tukawasikiliza, mara ya tatu tukaamua kuita watu wa COSOTA, tukaita watu wa baraza letu la bodi ya filamu, tukawaita watu wa BASATA, tukakaa pia kutaka kuona upana wake, na tulivyopitia sheria zote tukagundua kuna upotevu mkubwa sana wa mapato, lakini pia kuna ukandamizaji mkubwa sana wa wazawa, na watu wanashindwa kupata picha kubwa kwa sababu tu hawajawekeza muda wao wa kutosha kutafakari hili jambo. Kwa ndugu zetu kama wa India, ukiangalia kuna akta mmoja wa India utajiri wake ni dola milioni 600. Mmoja amelipa kodi India 2015-16 amelipa dola milioni 3.2. Sasa dola milioni 3.2 amelipa msanii, unaongelea hapo zaidi ya bilioni 6 kwa mwaka. Kama huyu msanii anaweza kuwa na mchango mkubwa hivyo, je, kwa nini tusiwalinde wasanii wetu nao wakasaidia kukuza pato la taifa kwa kuchangia kile wanachokipata kutokana na kazi kubwa wanaoifanya?
Lakini mheshimiwa, katika mapato unasema kwamba serikali, unazungumzia mkoa wa Dar es Salaam imepoteza mapato kutokana na kazi nyingi za wasanii zinakuwa yani hazilindwi, ni kwamba wanauza labda hawa wauzaji hizi kazi za sanaa kutoka nje.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini je, unadhani ubora wa kazi za sanaa za wasanii hapa nchini unakidhi haja hata ya mtu wa kawaida kununua filamu zao? Hili likoje?
Hapa kuna changamoto. Watu wanalukaluka sana
Nani anaruka?
kama chura.
Wasanii wenyewe ama ni nani?
Unavyofikiria hili jambo, ubora ni kitu kinachokuja kushindanishwa. Kwa Afrika tuna nchi tatu zinazotengeneza movie. Tuna Ghana, tuna Nigeria, tuna Tanzania. Lakini kwa ubora Tanzania ni nchi ya pili. Kwa taarifa yako, hata wenyewe wa Nigeria tunawapiga bao, msemo wa vijana wa Uswahilini. Na sisi ndio kupitia hizi hizi kazi zetu ndio tumechukua tuzo ndani ya Afrika, tumechukua tuzo nje ya Afrika kwa ubora wa kazi zetu. Pointi tunayoongelea hapa, ubora ni jambo jingine. Haki ya msingi ya kulipa kodi, haki ya msingi ya kupitia taratibu zote. Msanii wa Tanzania anafuata taratibu zote za bodi ya filamu, anafuata taratibu zote za BASATA, anafuata taratibu zote za COSOTA. Msanii wa nje hajui chochote kile. Nikupe mfano mmoja mdogo tu. Marekani wanachokifanya wao, mathalan kwa mfano kama mtu anaitwa Denzel Washington, anavyotaka kuact movie, kuna kampuni inamchukua inamwambia tumefanya utafiti, kuna movie tunataka uact. 1 2 3, anaingia mkataba. Akishamaliza kuact ile movie sio ya Denzel, inakuwa ni movie ya ile kampuni iliyomwajiri kufanya ile kazi. Ile kampuni inatafuta distributor. Distributor yule ana kazi kubwa tatu. Moja, anatengeneza hard copy in terms of CD, lakini la pili anaingiza kwenye kitu anaita box fax, ambapo box office inaingia kama vile unavyoweza kununua kitu ndani ya DStv, ambayo ni masaa fulani au ni siku fulani movie inakuwepo, ukishailipia unaiangalia, baada ya pale imekwisha. Lakini la tatu anaingiza online, ambapo mtu anayepata nafasi ya kuangalia online analipia kwenye ile kuona viewer. Wao wanalipwa na Google, kama ni YouTube wameangalia watu wangapi kwenye ule mtandao.
Ukitoka pale, sisi tunachokifanya pale tuna download ile movie. Tukisha download tunalipia ile hela ya kutazama. Tukisha download ile tunabani. Kubani kwetu kule, ukisoma hizi sheria kuna vitu utacheka. Kubani kwetu kule ni kosa, na ndio maana anayebani hawezi kwenda bodi ya filamu wakaisajili ile filamu, kwa sababu hawezi kuisajili. Wanataka kuona mkataba kati ya yeye na ile kampuni kama amepewa mamlaka ya kusambaza, kwa sababu ukisoma kwenye sheria kile kifungu cha 5 cha 2 na 3 kinaeleza haki za mmiliki, ndio mwenye haki ya kusambaza, ndio mwenye haki. Wewe piga mahesabu, hata kutafasiri movie ya mtu ni kosa. Kile kitendo cha kutafasiri movie ya mtu ni kosa. Sasa mtu analeta movie yake kutoka nje, anakuja kutafasiri hapa, anachomeka maneno, alafu anakuja kuingiza kwenye soko, haina rekodi yoyote ile. Nikupe mfano, wewe ungekuwa mwimbaji, acha hao wa nje. Watu wanafikia mahesabu tunapigia kelele watu wa nje. Hapana, hata watu wa ndani. Wewe huwezi kuwa mwimbaji, umetengeneza wimbo wako mwenyewe, umeenda studio, umetoka studio, umeingiza kwenye mkataba wa mtu akusaidia kusambaza, amesambaza ule mziki, mkakubaliana kopi labda 30,000. Unaenda kumkuta unamuuliza, bana vipi? Kwa sababu kila nikipita mitaa yote hiyo mziki wangu unafanya nini?
Unasikika.
Unapigwa. Vipi? Anakuambia nimeuza kopi 20 tu. Kweli kopi 20? Kumbe kuna njemba imekaa pahala ina kompyuta, kazi yake ni kuchukua nyimbo za watu, kuchukua movie za watu, anadurufu pale, anauza kwenye flash. Alafu huyu mwenye kazi mwenyewe hapati hata senti 5. Huo ni wizi. Kwa hiyo hatupigi tu kelele kwa sababu ya kazi zinazotoka nje kuja nchini, hapana. Tunapiga kelele pia kwa watu wanaoiba kazi za wasanii, wawe ni waimbaji wa gospel, wawe ni waimbaji wa bongo flava, wawe ni watu wanaotengeneza movie za Tanzania au movie za nje. Tunachotaka sisi tumeruhusu. Wewe kama umefuata procedure zote,
Wa nje wao hapa.
wa nje wa ndani, umefuata procedure zote, umeingiza, unajua kabisa kwamba umeingiza kopi labda milioni 2 za movie, labda imetoka China, imetoka wapi, umeingiza nchini. Nenda basi kwenye taratibu, si zipo? Inawezekanaje wazawa wakapita kwenye hizi taratibu zote, wanakamuliwa kodi, unapeleka bodi 500,000, unapeleka upate kibali 300,000, unatoka pale unakuja kuact huko mtaani, unamlipa mtu wa makeup, unalipa mtu wa kamera, unalipa location, unalipa mavazi wasanii wenzako. Ukishamaliza pale, ukirudisha kule baraza la filamu, wanaenda tena kila dakika moja unalipa shilingi 1,000. Ukimaliza pale unaenda kwenye mkataba na yule anayekusambazia, mnakubaliana percent anayochukua. Ukitoka pale unarudi tena kwenye upande wa TRA, tunachukua 30%, bado stamp duty tunachukua 15%. Sasa huyu msanii wa hapa, vyote hivi vinakusanywa, analipa. Huyu anayeuza bidhaa za nje, mbona hakuna anapolipa?
Lakini mheshimiwa, huoni hapa tatizo ni mamlaka zenyewe ambazo zinahusika na masuala, sio hao watu wanaoleta, kwa sababu lazima kila sheria ambayo unaianzisha iweze kusimamiwa.
Ndio maana tunasimamia. Sasa kelele za nini mnazopiga? Sasa kama mamlaka ndio tunaosimamia. Hakuna, kwa sababu mtu anapiga kelele, oh, movies za nje zimezuiwa, oh, movie.
Na kuna taarifa kwamba umesema kwamba watu wasiangalie movie za nje.
Siku zote nawaambia Watanzania, jamani, usisikilize kitu kupitia sikio la mtu mwingine. Yaani tumia sikio lako kuelewa jambo. Ukisikiliza kwa sikio la mtu mwingine, anaweza kukutengenezea habari ambayo haipo kwa maslahi yake. Kwa sababu watu hapa mjini bana, changamoto zimetokea nyingi, maisha yamekuwa na
Maanake imefikia wakati watu wanasema kwamba sasa hivi sasa tutaambiwa tusiangalie hata michezo ya nje. Mfano unaambia mimi siangalie timu ya Real Madrid, nikazanie Simba na Yanga.
No, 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 no.
Inawezekana hiyo?
Nimesema hata siku ile nilisema Makonda hajaja kutengua torati. Tumekuja kutimiza hizi sheria hizi. Nimesoma zingine alisaini Mwalimu Nyerere, sio za kwangu. Kuna hizi zingine mwaka 2011, kuna hii nyingine mwaka 1997 na 99, kuna zingine 2013, zote zimeainisha utaratibu. Asiyopiga mahesabu, ukiangalia tu mwaka huu pato la linalotokana na filamu hatujafika zaidi ya milioni 52.
Kwa ni ndogo.
Wakati kwenye nchi zingine pato la filamu, India tu nimefanyia utafiti, wana bilioni 132 dola. Sio unapata vizuri? Hawa wasanii hawa mi sitaki na rais wangu hataki 2020 tuje kuongoza nao tuko watusaidie kuomba kula.
Na wanasema sasa wanatumika tu kwenye,
Lazima hii ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe. Na lengo hapa, ngoja nirudie tena watu waelewe.
lakini mheshimiwa,
Lengo hapa ni utaratibu tuliojiwekea. Utaratibu huu uliwekwa kabla hata mimi sijawa mkuu wa mkoa. Utaratibu huu uliwekwa kabla hata, na pia tunatengeneza mfumo ambao kesho na kesho kutwa huwezi ujue Njela, mtoto wako anaweza kaingia kwenye sanaa huku, mfumo umeharibika. Hivi wewe inawezekanaje tunahimiza watu wafanye kazi? Ngoja nikupe mfano mmoja mwingine mdogo. Jana Diamond amezindua perfume yake.
Perfume aliyozindua inatokana na mziki. Asingelikuwa mwanamziki asingeweza kutengeneza perfume. Maana yake kuna watu wanapata ajira iliyozalishwa na mziki. Kwa kama tunaweza kumlinda msanii akapata kipato chake halali, anaweza kwenda kuinvest kwenye kilimo, anaweza kwenda kuwekeza kwenye hospitali, anaweza akawekeza kwenye elimu, akawekeza kila sehemu, tukajikuta tumepunguza na tatizo la ajira tunaohangaika nalo hapa mjini.
Lakini mheshimiwa, ukimtolea mfano Diamond sasa ukimwangalia kazi zake zina ubora. Mfano anatumia mpaka gharama yeye mwenyewe kushirikiana na wanamuziki wa Nigeria. Mfano hata sasa hivi tumeona ameimba na mwanamuziki kutoka Marekani. Hauoni bado wasanii ambao umeamua kabisa kushikia kidedea hii kampeni kwamba wenyewe kwa wenyewe wanadai kwamba kazi zao hazina ubora? Hili likoje? Unaweza kuamua kwamba sasa hii kampeni ya kusema kwamba tunataka kazi za wasanii zilindwe, hauwezi ukaona uhamishe kampeni hii sasa ya kuanza kuambia wasanii wawe na kazi ambazo zina ubora, na hata mimi mwenyewe niweze kutazama. Mfano mimi siwezi kutazama movie ya
Angela, tusipoteze tu muda, sikiliza. Kikombe hiki ili kikamilike kinatengenezwa ndani ya nchi. Watu mnakimbilia kwenye ubora, ni vitu vingine kabisa. Hakuna sasa kataa kujadili ubora. Ubora unakuja hivi, kikombe hiki kinatengenezwa ndani ya nchi, analipa kodi, vati na kila kitu, ni shilingi 500. Wewe unakuja na kikombe, the same kikombe umetengeneza nje, hulipi chochote kile, matokeo yake unauza shilingi 50.
Anaingizaje huyu mtu?
Sio vizuri? Matokeo yake unalipa shilingi 50. Kwa hiyo huyu wa ndani anayelipa 500 atawezaje kutengeneza kitu chenye ubora mkubwa wakati gharama yenyewe ya kutengeneza kikombe chenyewe umemrundikia kodi nyingi? Kwa nini tusiwe sawa ya kwamba wewe unayeingiza kutoka nje lipa kama ninavyolipa mimi mtu wa ndani? Na sehemu zingine wanachokifanya, unakuta watu wanao import mzigo kutoka nje wanakuwa na kodi kubwa kuliko watu wanaotengeneza mzigo ndani, ili ukumprotect mtu wa ndani apate nafasi ya kutengeneza vizuri zaidi kuliko mtu wa nje. Una discourage importation, una encourage nani, una discourage exportation, nani importation, kuingiza mzigo, una encourage exportation. Maana yake huyu ataweza kucompete. Leo hii mnataka hawa kina JB wa compete na watu wanao invest mabilioni, alafu wakileta mzigo nchini hawalipi kodi yoyote ile. Alafu nataka eti washindanishe ubora. Ubora unakuja kama tuko kwenye dunia inayofanana. Na ndio maana serikali iliweka mpaka na bodi maalum ya kulinda katika soko, kwa sababu ukitengeneza mazingira mazuri, angalia mfano wa EPA. Kwa nini sisi Afrika Mashariki tumekataa kuingia kwenye EPA? Tumekataa kuingia kwenye EPA ili tuwasaidie wazawa wapate nguvu ya kutengeneza viwanda vitakavyoweza kuzalisha. Tutakapokuwa watu wakubwa tunaweza kushindana. Sasa leo hii mnaongelea ubora, ubora, ubora. Hakuna mtu anayelalamikia ubora. Lakini ubora unakuja utakapoenda kwenye soko, unakuta kikombe kile kile unachokipata kimepita kwenye taratibu zile zile, ndio unakuja kuangalia ubora. Lakini haiwezekani mimi nimetengeneza kwa gharama, nalipa kodi zote, wewe hulipi chochote kile, alafu unaanza kusema ah, wewe cha kwako hakina ubora. Nitolee basi na mimi kodi hizi ili tufanane na mwenzangu, uone kama sijaweka ubora.
Okay, mheshimiwa, kampeni hii ambayo umeianzisha sasa na wiki na umeanza kufuatilia na uliita jana Ijumaa watu waende pale Central ambao mlikuwa unasema wanafanya hizi kazi za kudurufu hizi kazi za wasanii ambazo kufanya mpaka wenyewe wanashindwa kupata kipato. Hali ikoje? Wameshahojiwa na taratibu nyingine zinakwendaje?
Jana mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja kwenye makao yetu makuu kwa sababu tuna kikao leo cha waziri mkuu na wakuu wa mikoa na mawaziri kwa ajili ya kujadili ripoti ya CAG. Lakini nataka nikwambie hivi, kampeni hii sio ya Makonda. Kampeni hii ni ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sisi tunamsaidia kazi. Na kwa upande wa wizara husika ni Dr. Harrison Mwakyembe. Na ndio maana hata siku ile wakati naongea pale nilikuwa na watu wa BASATA, nilikuwa na watu wa bodi ya filamu, tulikuwa na watu kutoka wizarani na naibu katibu mkuu.
Wote kutoka wizarani.
Na statement ya waziri ilisomwa clear kabisa ya kwamba lazima. Na sasa hivi ndugu yangu Angela, tuko kwenye kuhakikisha kila mtu anafata sheria na pia hakuna anayekandamizwa, na mwisho wa yote tunajenga taifa letu moja. Kwa hiyo hii kampeni sio ya mtu. Hata leo nikiwa sipo, atakayekuwepo atafanya tu kazi. Na ukienda kwenye mujibu wa sheria za bodi ya filamu ya mkoa, rasi wangu mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya filamu. Sheria ambayo ilipitishwa mwaka 2009. Rasi ndio mwenyekiti wa bodi ya filamu, na wajumbe wengi akiwemo na RPC wa mkoa, akiwemo na mganga mkuu wa mkoa. Kazi yao pia ni kuregulate na kuhakikisha kwamba kunakuwa na soko huru, lakini pia ushindani wenye mazingira fasaha. Kwa hiyo kazi sio mtu mmoja. Lakini na pili ambao ulifahamu, wale wote walioenda kuripoti ni wale ambao wana mitambo ya kudurufu.
Kopi nyingi. Mtu mmoja ana kazi ya kudurufu tu makasha yale, makava yale. Sasa tunamuuliza, tupe si mkataba wako, wanajua kule. Na sisi serikali tunashindwa kuweka nembo, ndio maana watu wanaendelea kufanya kazi ya wizi. Tunashindwa kuweka nembo pale kwa sababu tukiweka nembo, ukisoma muda utoshi. Ukisoma sheria utaona ukiweka nembo ya serikali pale akalipa na kodi, yule bwana kule akipata taarifa, serikali yenu inashtakiwa na mtalipa mabilioni ya fedha. Sasa haiwezekani huu ujanja ujanja huu mtu anaiba, alafu sisi tunaweka nembo ili tupate kodi.
Anaweza kaacha
Hii kodi lazima iwe halali kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kumbuka sisi tuna mikataba tuliosaini. Tanzania sio kisiwa. Tuna mikataba tuliosaini. Tumesaini mkataba mmoja mwaka 1995 ambao ulitengenezwa, wanaita Berne Convention, ulitengenezwa mwaka 1994. Tumesaini mkataba mwingine tunaita treaty ambao tumesaini na wenyewe 2015. Mkataba huu ni unaodili habari ya property right, ni wa kimataifa. Kwa sisi kama wanachama wa haya mashirikisho ya kimataifa yanayodili na mambo ya filamu, dili na muziki, yanayodili na upande kazi nzima ya sanaa, lazima pia tuhakikishe sheria tulizoingia nazo kimkataba tunazilinda. Na ndio maana kwenye sheria zetu tunasema kama kuna nchi inayofanya kama hivi, COSOTA ya hapa inawasiliana na COSOTA ya kule, na mwisho wa siku zile agreement zinaleta manufaa kwa wasanii wote walioko kule na walioko ndani.
na wengine
Ziko hata taratibu za namna gani unaweza kuingiza mziki wako uliotengeneza nje ya nchi. Ziko taratibu za wewe kuuza mziki wako kutoka nje ya Tanzania. Tunachotaka tu hapa, fateni taratibu, acheni ujanja ujanja. Taratibu si tumeweka wenyewe. Ukiona utaratibu ni mbovu, nenda kwenye mamlaka husika, kabadilisha utaratibu. Sisi watekelezaji na wasimamizi wa utaratibu tutafuata utaratibu uliowekwa kisheria. Lakini leo hii hatutamfumbia macho mtu anayeiba kazi. Na nimeshawaambia, na ndugu zangu wa TRA wako kazini, tunapita duka kwa duka. Uko utaratibu uliowekwa wa kuweka stamp duty, wekeni. Uko utaratibu wa kukagua. Inawezekanaje leo tunakufungia wewe hapa msanii wetu, tunakufungia kwamba kwenye movie yako tumeona ulikuwa na mlegezo, umeenda kinyume na maadili ya Kitanzania, tunakufungia. Alafu movie zilizojaa watoto wanaoangalia wa Kitanzania, sio tu mlegezo, watu wanatembea kwa uchi. Na sheria hii hapa imesema clear, hata mambo ya ngono yamepigwa marufuku. Leo hii mtu anadurufu, lakini ushoga umepigwa marufuku.
hizo filamu za ngono na kigaidi
Leo mtu anadurufu anauza tu. Tunalipeleka wapi ile taifa? Utamaduni wetu tunaua, na mwisho wa siku tunabaki sasa, mtu anabaki kutetea, unatetea kwepa kodi, watu wanaohujumu uchumi wa nchi. Aliyefuata taratibu hakuna atakayemsumbua, atafanya shughuli yake kikamilifu.
hata kataliwa.
Na nimesema hata wale unaoita polisi, so, kama unajiamini, una leseni, umelipa kodi, bodi ya filamu nakufahamu, una mkataba wa yule mtu unayefanya naye biashara, peleka. Sasa kinachotokea sasa hivi unachukua wale wauzaji wadogo wadogo kuwaingiza kwamba oh, nani anahangaika na machinga?
Machinga.
Machinga anafanya biashara kutokana na alichopata. Kama sokoni kiwandani mnazalisha maembe, utamwambiaje machinga alete machungwa? Ataleta maembe yale yale. Kwa sisi tunahangaika nao producer hawa wanaodurufu kazi kubwa, wenye mamashine ambayo hata hayajulikani, wanazalisha wanapeleka huko mtaani, na ndio maana machinga anauza kilichoko kwenye kiwanda.
Sawa mheshimiwa, kampeni hii sio ya mkoa wa Dar es Salaam, umesema itakuwa kampeni ya Tanzania nzima. Kwa sababu ukisema wasanii wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa sababu tuna wasanii nchi nzima. Je, kuna mpango wa kushirikisha maeneo mengine, mikoa mingine kwa ushirikiano ambao najua mnashirikiana
Wizara imefanya vizuri sana, na nichukue fursa hii kusema wala sioni haya kabisa. Dr. Harrison Mwakyembe amefanya kazi kubwa sana, na ndio maana umeona kwa mara ya kwanza wizara imeleta wataalamu wake mkoani, na mkoa umefanya vikao si chini ya vitatu. Unajua watu wanapiga piga tu kelele, na hisi kama kuna mtu mmoja aliamka asubuhi akakimbia. Mkoa umefanya vikao si chini ya vitatu na baraza la filamu, bodi ya filamu, tumefanya na watu wa COSOTA wanaodili na mambo ya property right, tumefanya na watu wa BASATA na wamefanya kazi nzuri sana, na hivi tunavyoongea bado wanaendelea kuifanya hawa wataalamu walio chini ya Wizara ya Habari Utamaduni. Na sio tu hivyo, wameshatoa maelekezo kwa nchi nzima.
nzima,
Kwa sisi wote tunafanya kazi moja kuhakikisha rais wetu aliyetutuma na kutupa kazi hii tuna ngoja kwambie.
mnamsaidia.
Alafu si kelele kipindi kile mlikuwa mnapiga kelele wazawa. Sasa tunahangaikia wazawa.
Sawa, mwishoni tunamalizia mahojiano yetu mheshimiwa. Nini wito wako kwa wasanii? Inaonekana pia wenyewe pia wamegawanyika kusaidia hizi kazi zao. Wewe kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna wasanii wengi pale, kuwaunganisha.
Mimi kwenye mkoa wale wa filamu tu sasa hivi takwimu wananiambia zaidi ya watu 800,000 walioko kwenye filamu kwa nchi nzima. Wanasema wako wengi sana tunaona. Achilia mbali watu wa muziki. Mimi nachosema tu wasanii wa gospel, nyimbo za gospel, wasanii wa bongo flavor, wasanii wa bongo movie, Hatuhangaikii tu maisha ya hawa tunaowajua leo, tunahangaikia pia maisha ya kizazi na kizazi kijacho. Wako watu wana matumaini makubwa ya kufanya hii kazi vizuri. Kama huu ubora tunaosema, wako watu wamejipanga kufanya vizuri zaidi. Ni wajibu wetu sote kuungana na kuhakikisha tunalinda haki zenu, lakini pia tunalinda sheria na taratibu tulizojiwekea katika nchi yetu, na mwisho wa siku wote tunachangia pato la taifa na kujenga uchumi wa pamoja. Huu mtazamo uliopo, wana haki wasanii kuwa na mitazamo tofauti tofauti, ni kutokana na uelewa pia, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kuelewa jambo. Lakini najua kadiri ya muda unavyozidi kwenda, watakizidi kusoma hizi taratibu na kanuni tulizojiwekea, na wale wote ambao wanafahamu walishawahi kuigiza wakapeleka mpaka bodi ya filamu, wanajua. Ukimkuta mwingine anapiga kelele, jua tu ni mjanja mjanja ambaye hajawahi kufanya chochote kile, lakini yule alishawahi kufanya anajua taratibu. Tufuateni taratibu, na sisi tuko kwa ajili ya kusimamia taratibu. Nafahamu kabisa kutokujua sheria sio sababu ya kutokutekeleza sheria.
Sawa, asante. Mtazamaji wa TBC, nipo hapa Dodoma Hotel na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda tukizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na kazi za wasanii, hasa wasanii hawa wa filamu. Na tumeweza kumsikia akizungumza nia yake basi ya yeye kuanza kampeni hii ambayo tayari ilianzishwa na watu wengine huko nyuma na mwendelezo wa kusaidia wasanii hawa.